Mr. Speaker, kwa majina naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County na watu wa Siaya County wananisumbua na simu sana ya kwamba niende nisimame hiyo kiti ya seneta juu seneta wa Siaya County amepotea yuko. So mi nataka kuenda kwa mada, na mada yangu leo hii inaguza mwananchi. Mr. Speaker, leo hii tumeona madaktari wanagoma, wamegoma na masanduku za watoto kama wamebeba. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwanza hii ina shame kwa nchi yetu. This is a shame to our country. Kama government iwezi lipa madaktari, then hiyo is an incompetent government. Incompetent government yenye inafaa kuenda nyumbani. Hatutabembelezana na kina William Samoei Ruto kwa sababu saa hii madaktari wanagoma. Unasikia? Madaktari wanagoma, ma lecturers wanagoma, ma comrades wanagoma. Na then bado mtu anakuja hapa, anasema yeye ako two term na hata ajui two term inamaanisha nini. Unajua sometimes unaweza kuwa umenona sana akili fikiri. Wacha tukueni sawa bwana. Wacha tukueni sawa bwana. Tukueni sawa. Mimi yako wewe mtu wangu. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nchi yetu tunafaa kuangalia venye tuna strategize our country. Usisupport tu government kwa sababu unaona mtu fulani ana support government. Support government with idea. Idea of transforming this country. Unasikia? So, Mr. Speaker, in that 1 minute, Mr. Speaker, we are telling William Samoei Ruto to pay doctors and lecturers of this country. William Ruto, unaenda nyumbani na hii kitu mimi nalala nikijua Ruto ataenda nyumbani. Na hakuna kurudi nyuma. Ulipe watu, usilipe watu, sisi tunajua njia yenye Ruto anaenda nayo nyumbani. Eti anaenda kutafuta ule fala anaitwa Gideon Moi. Ule anaweza fanya nini? Mtu hawezi simama hata MCA. Mtu hawezi simama hata MCA. Wakati William Samoei Ruto anatafuta Gideon Moi, we kumbuka space yako iko hapo. We ni maskini na bado utazidi kuwa maskini. Lazima tupiganie hii nchi yetu. Eh? Eti uko hapo una support William Samoei Ruto. Mama yako analimia watu ndiye alipe school fee. So tunasema 2027 Kalonzo Musyoka toka nje. Toka nje tukusupport. Eti unasema aende wapi? Wewe hata kuka yako haiwezi kuwa hata chief. Bwana, sisi tutasupport maviongozi wenye wanaweza fanya kazi nchi yetu ya Kenya. Asante.
Asante sana, Mr. Speaker. Kwa majina mimi ni Leonard Muga, activist, champion, human rights fighter, especially women, people with disability and children. Nataka kuambia huyu member ambaye ametoka hapa, huwezi kuwa senator na hiyo hairstyle. Na huwezi kuja hapa kutusi mtu. Kwani kama umesoma watu wa Siaya hawakusoma? Huwezi kuja hapa na sheng bwana. Senate Siaya iko na wasomi. Wewe bwana, kwanza jifunze mambo ya etiquette ndio ukuje hapa. Nikienda kwa mambo ya mada direct, kuongelelea mambo ya strike. Mr. President, tafadhali watoto wetu wanaumia.
Order member kidogo tu. Umeshaanza kudebate nini?
Niko kwa mada naenda.
Ndio umeanza. Ameanza kudebate, uko na swali. Hata haja debate.
Kuja kuja. Agal baby come on.
Order, order, order.
Huyu kuja. Kuja mami.
Wacha nimwambie.
I will charge in and rescue you. On a yacht, baby, we would sail.
Niko na swali kwa memba. Memba anasema eti memba ametoka kwa floor, hajasoma, hana elimu na anasema anaenda Siaya. Watu wa Siaya wenye wamesoma ndio wanafaa waseme. Kwani tulia, kwani tulia. Tulia niwaulize swali. Niulize memba. Mtu wa Siaya mwenye hajasoma, labda Na akili, Oria ako na akili kuliko huyo Oburu. Anaweza fanyiwa.
Asante sana Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, before niendelee na mada, na kushukuru sana for holistic leadership in this parliament.
Mister, you are talking too much.
Mr.
Kama hutaki watu kusaidia, kusaidia.
Speaker, nikisisitiza kwa mambo ya mada. Mr. President, tunakupenda na mimi kama agent ya two term na kuomba tafadhali, watoto wetu wanaumia katika mazahanati, lipa madaktari, lakini pia vile vile naomba EACC, madaktari wanaiba madawa na wako na chemist hapa nje, wana buy time wakienda strike ndio chemist zao zifanye kazi. Tunaomba ethics through the Ministry of Health, county government in Kenya. Please angalia hiyo mambo, asanteni.
Sawa. Ametumia 2 minutes.
Sasa leo masomo inaonekana.